Hii tukiwa hapa mitaa ya Jangwani kwenye makao makuu ya klabu ya Young Africans. Tupo hapa tumecheki mpira pamoja na mdau na shabiki wa Yanga. Ni bwana Bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh. Kwa majina?
Naitwa Davis William.
Kwa jina la kishabiki wa Yanga jina gani?
Kwa naitwa Pacome.
Wanakuita Pacome. Tumeshuhudia mchezo ndio umemalizika sasa hivi imebora kusema mabao 2-1. Goli la jioni la Nickson Kibabage. Unafurahiaje ushindi wa leo?
Nimefurahia kwa sababu nilikuwa na majonzi kwa kupata pointi moja katika michuano kama hii ya Mapinduzi Cup. Tumepata pointi tatu muhimu, tunazidi kusonga mbele. Maana kombe hili tunataka tulilete Jangwani hapa.
Nataka mnilete Jangwani baada ya kulikosa kwa miaka mingi.
Ndio.
Baada ya ushindi wa leo mnafikisha pointi 6 na mnakuwa mmejihakikishia nafasi ya kwenda kucheza robo fainali. Unaiona Yanga ikichukua taji hili la Kombe la Mapinduzi ambako kwa misimu ya hivi karibuni mmekuwa mkilikosa.
Yaani nimeshaliona limesharejea nyumbani.
Isharejea nyumbani.
Ndio kabisa, kwa sababu kulingana na timu yetu inapo perform iko vizuri.
Iko vizuri. Kocha Miguel Gamondi amekuwa akifanya rotation za wachezaji mbalimbali katika kikosi chenu. Rotation ya leo imefanyika, tumemwona beki Shaibu Mtita, performance yake kwa leo unaielezeaje?
Yuko vizuri, yuko vizuri. Na atazidi kutisha.
Yuko vizuri. Na kazidi kutisha.
Na atazidi kutisha.
Unamuona akimweka nje Dickson Job
Atamweka nje. Atamweka nje kwa sababu yuko vizuri.
kwa sababu yuko vizuri. Baada ya mechi ya leo, mechi ijayo ni dhidi ya KVZ. Pia KVZ, matumaini yenu ni vipi baada ya hiyo mechi KVZ?
KVZ tushawazoea wale ni watoto tu kwetu KVZ. Wa kawaida sana. Wa kawaida sana. Tutapata tu matokeo pale. Uhakika yani. Uhakika.
Katika makombe ya Mapinduzi mmeweza kutambulisha Augustine Okrah Magic. Ye, unaiona nafasi yake katika kikosi cha Yanga?
Ipo kwa sababu ni huo ni usajili ambao kocha mwenyewe kaona. Ina maana mimi siwezi kusema kwamba labda hawezi kuperform. Ata perform vizuri kwa sababu Yanga iko vizuri na wachezaji wazuri, na yeye akijiunga pale ata perform vizuri tu, atapata nafasi ya kucheza.
Maana ametoka kwa watani zenu akidai kwamba ana mambo tofauti, nidhamu nje ya uwanja.
Augustine Okrah kaja kwenye timu bora. Yaani mtu akija kwenye timu bora anatoka kwenye timu mbovu anakwenda kwenye timu bora, lazima perform tu. Sababu Yanga ni timu bora.
Yanga ni timu bora. Wewe ubora wa Yanga unauona wapi?
Ubora wa Yanga kwenye 5-5, tunaona tunapata matokeo kila sehemu. Tunapiga watu 5, unaona. Na leo tumeshinda japokuwa ni ushindi wa magoli mawili, lakini tunazidi kuperform vizuri.
Amezidi kuperform vizuri. Ye, wewe kama shabiki wa Yanga katika mwaka 2025, mwaka ambao tumeufunga juzi, tukio gani kubwa ambalo hutolisahau?
Tukio ambalo sitasahau la kumfunga mtani magoli 5.
Kufunga mtani magoli 5. Inawezekana tangia ushabiki Yanga hukuwahi kumfunga mtani goli 5. Ndio mwaka jana ameweza kufanya hivyo.
Ndio nilikuwa sijawahi. Lakini sasa hiyo ni historia ambayo haiwezi kufutika.
Na baada ya kuwahi unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu timu yangu inafanya vizuri. Yaani kila mtu anapenda kitu kizuri. Hakuna mtu anayependa kitu kibaya. No. Na fly timu inapofanya vizuri na perform vizuri, nikivaa t-shirt kama hii ndio kama hivyo naonekana mwananchi Pacome au vipi?
Kwa hapo umekosa bleach tu.
Ndio.
Shukrani sana.
Haya, asante asante.